Mvulana mmoja katika kaunti ya Mombasa ameshangaza jamii yake iliyoko katika eneo la Loitoktok kwa kubadili mienendo yake kikamilifu. Kijana huyo basi anadaiwa aliwahi kuwaibia watu na vile vile hata kuichoma nyumba ya babake na kupewa kifungo katika gereza la watoto la Borstal huko Shimo la Tewa. Elvis Kosgei anatuarifu zaidi kumhusu na mabadiliko yake mapya.
Wanasema sikio alizidi kichwa, ila kwa mzee Francis Osore semi hii haikuwa na maana miaka 3 iliyopita baada ya mwanawe Kelvin Osore kumzidi maarifa. Kevin anadaiwa kukaidi amri ya babake na kutoroka shuleni akiwa darasa la 6 kisha kuiteketeza nyumba yao na kumwibia babake kiasi cha pesa kisichojulikana. Baada ya Kelvin kumfilisi mzee wake pesa zote na kumpa fedheha mbele ya watu, mzee Sore aliamua kuchukua hatua nyingine. Alipanga njama mwanawe akakamatwa na kulazimika kula maharagwe katika kituo hiki cha kurekebisha watoto cha Borstal Shimo mjini Mombasa. Kikawa kisa cha mgomba kushindwa na mkungu wake.
Mara ya mwisho ndiposa aingie katika mikono ya serikali ni kwamba alichoma nyumba yangu mimi mwenyewe mzazi wake, kachoma nyumba na kila kitu ndani.
Miaka 3 baadaye alazimika kutafuta njia mbadala ya kujitetea humu ndani. Kipaji chake cha useremala na ushoni kikadhirika na kupaliliwa kwa kiasi kikubwa.
Na mtu akitaka kubadilika, ni wewe mwenyewe uamue kwa moyo wako ambaye ya kwamba nataka kubadilika, na utabadilika.
Uweledi wake wa kuwa mwepesi wa mambo umemfanya mtu mbele ya watu na hata kuwa mfano mzuri wa kuigwa na marafikize.
Tunakotoka amekubalika, wale marafiki ambao walikuwa wanamuona kama maadui sasa hivi wamemkubali, wamekuwa marafiki.
Usitumie madawa. Unajua madawa hakuna kitu inakusaidia kwa maisha. Sasa ukisema eti ni kutumia bangi, bangi ukiangalia, bangi utatumia, hakuna siku itakufaidisha kwa maisha.
Today, the young people that we have been interacting with are some of the beneficiaries of this program.
Hata hivyo, ana matumaini makubwa ya kufanikisha siku zake za halafu. Elvis Kosgei, KTN.